Tuliambiwa tuongeze kwa viwili, tuongeze vingine viwili. Hali ni vitu vidogo vidogo tu kumalizia. Tumeenda sehemu ya wanahabari, ni utamaduni mpya tumeanza kujifunza kwa wenzetu, na mimi nawahakikishia utamaduni huu tutauendeleza. Sio kwamba baada ya mashindano haya sasa sehemu ya wanahabari basi itakuwa ni ya kila mtu kuweka miguu juu pale. Hapana, ile sehemu itabakia wanahabari, tutaiheshimu hivyo. Kwa hiyo mwanahabari yote anajua kwamba sehemu yake ndiyo pale, unaweza kuandika ukamaliza mambo yako yote pale pale. Tuna ukumbi wa wanahabari, tutauendeleza kwa ukumbi wa wanahabari kuweza kutumia taarifa mbalimbali, kwa sababu tumekuja kugundua mafanikio makubwa tunayapata kwenye maandalizi haya kutokana na ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka vyombo vya habari vya Tanzania, na sisi lazima tuendeleze utamaduni wa kuwapa nafasi maalum wanahabari wetu. Tunayoyaona hapa tumeyaona jana Chamazi, na wenzetu wamekamilisha vizuri kama ambavyo sisi tulivyokamilisha hapa. Na ni waombe tu wanahabari wote wa michezo Tanzania, hii ni fursa yenu nyie, fursa yenu vile vile sio tu kuripoti, kuandikia mashindano kwa hapa, lakini vile vile kuona michezo ya kimataifa inaendeshwaje, maana watakuja wanahabari kutoka nje wengi tu. Kwa hiyo kukaa nao, kubadilishana nao mawazo. Kwa hiyo mimi niwaombe wale ambao hawajakamilisha kujiandikisha wafanye hivyo. Najua kuna masharti, lazima uwe na press card, hiyo lazima uwe nayo kama mwanahabari, lazima uwe na passport mpya au passport ya zamani lakini ambayo haijapitiliza muda wake. Sasa wale ambao hawana passport, hii ndio fursa. Ninaomba leo wote waende online kuomba, na wale ambao watakuwa wamepokewa maombi yao, mimi kesho mchana nitataka majina yao. Mimi nimuombe Kamishna Jenerali wa Uhamiaji atupe sasa kipaumbele katika kupata hizo passports. Sasa hata mwanahabari ambaye pengine yeye anaandika tu habari za mahakamani wapi, anaweza kachomeka chomeka kidogo, ndio fursa yenyewe hiyo. Tutasaidia kupeleka hayo maombi tupate, kwa sababu wanahabari wetu kwa kweli lazima wawe na passport. Ni kitu muhimu sana, muda wote waweza kusafiri. Kwa hiyo tutaomba maalum kupitishwa, lakini nasikia baada ya kupata hiyo passport kuna maombi maalum sasa CAF. Mimi nitatumia nafasi yangu ya waziri kuomba wenzetu kwamba hawa walichelewa, Tanzania ni kubwa, ingawa uongo sio mzuri sana, lakini kwamba ni kubwa, wengi wametokea Mtwara na sehemu za mbali, Mbeya huko, Tunduma wamekuja, au wametoka Kongwe kuripoti mziki au Bukoba. Yeah, kwa hiyo na Kyela sawa. Yeah. Kwa hiyo pengine hii ndio itakuwa fursa kuomba wenzetu wafungulie dirisha kidogo tupate wengine vitambulisho zaidi. Sio vizuri kwa mwanahabari wa michezo eti tunaisikia michezo kwa kumsikiliza Kiio kutoka kwenye.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.